Yako mambo ambayo yalichochea hasira ya Mungu dhidi ya wanadamu, kipindi cha Lutu, kipindi cha Nuhu. Mambo hayo mfano wake ni mapenzi au ndoa za jinsia moja ambazo zilimfanya Mungu
He's going to destroy them.
My father said that one day, if man continued in his way, the Creator would annihilate this world.
ashindwe kujizuia na kuvumilia, akaamua kushuka moja kwa moja ili kufanya maangamizi katika nchi.
Can it not be averted?
He speaks to you.
Uso wa dunia ukachafuliwa na hasira ya Mungu.
You must trust that he speaks in a way that you can understand.
Mambo hayo leo hii tunayaona yamefika mpaka vijijini mwa Tanzania, yamefika kila mahali kwenye dunia hii.
I saw water. Death by water. I saw new life.
Ni dalili tosha kabisa kwamba wakati wowote Mungu hasira yake itaenda kudhibitika duniani.
A great flood is coming. Build a vessel to survive the storm. We build an ark.
Hayo yote yanatuonyesha kwamba majira ya kujiliwa kwetu yamekaribia sana. Wakati wa kuamka kutoka usingizini umekaribia, kwa maana usiku umeendelea sana.
Do what? You know your king. There's nothing for you there.
Lakini pia kuna mambo ambayo yanaendelea kutokea kama utangulizi wa hasira za Mungu.
I have made up my mind. You stand alone and defy me.
Leo hii kuna matetemeko kama ambavyo Yesu alisema kwenye Mathayo 24, lakini pia leo hii kuna majanga mbalimbali yanatokea, milipuko mbalimbali inatokea, magonjwa yasiyo na tiba yanatokea.
I'm not alone. It begins.
Hayo yote ni ishara ya kwamba hasira za Mungu zinawaka juu ya wanadamu.
When they come, they will be desperate and there will be many.
Lakini neema za Mungu bado ni kuu sana.
Your heart this was for
Yesu amekaribia kurudi.
Things you for a reason.
Fanya maandalizi mwanadamu, ili Yesu atakaporudi
end of everything.
The beginning.
usikumbwe na ile ghadhabu ya Mungu. Inatisha, haielezeki kwa maneno ya kibinadamu.
Begins everything.
Yale mambo ambayo yanaendelea kutokea leo hii, vita vinaendelea kuongezeka, matetesi kila siku, watu wanatishiana vita, masilaha yanaendelea kutengenezwa, manabii wa uongo kila kona wanaibuka, wa kike kwa kiume, wakijiita ni wao ni Makristo, sawa sana yale ambayo Yesu aliyasema. Hayo yote yanaashiria kwamba wakati wa Yesu kurudi umekaribia. Ni nyakati nzuri sana za wewe mwanadamu kufanya matengenezo ya maisha yako, ili wakati wa
He's going to destroy the world.
My father said that one day, if man continued in his way, the Creator would annihilate this world.
Yesu kurudi utakapofika akukute umejiandaa, akukute upo tayari kwa ajili ya kwenda mbinguni.
Can it not be averted?
Mbinguni hakiingii chochote kilicho kinyonge.
He speaks to you. You must trust that he speaks in a way that you can understand.
Andaa taa yako wakati usiozani mwana wa Adamu anakuja.
I saw water.
Kama mwenye nyumba angelijua saa ya bwana wake kurudi au mwivi kuja, angelikesha ili nyumba yake isivunjwe.
Death by water. I saw new life. A great flood is coming. Build a vessel to survive the storm.
Lakini sasa hakutambua, na ndio maana wivi unaendelea kutokea katika majira usiozani.
Build an ark.
Majira ambapo kuna amani ndipo ambapo Yesu atarudi. Majira ambapo watu wataendelea na starehe zao, watu wataendelea na uzinzi, wanaendelea na ulevi, wanaendelea na ushoga, ndipo ambapo Yesu atarudi na kuhukumu dunia.
Do what? You know your king. There isn't anything for you there. I have made up my mind. You stand alone and defy me. I'm not alone.
Jiulize mwanadamu, wakati wa hukumu ya Mungu utasimama upande upi? Ni heri ubadili mienendo yako na mrudie Mungu kabla ya siku mbaya hazijaja.
It begins.
Ni heri mwanadamu ubadilishe tabia zako na urudi kwa Bwana, utubu, Mungu atakusamehe. Asante, Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu CASFETA TAYOMI Shinyanga Sekondari, Facebook, WhatsApp, Instagram na Twitter, CASFETA TAYOMI Shy.
Is this the end of everything?
Asante, Mungu.
The beginning.